Mji wetu huu au mtaa wetu huu wa Migadini ni miongoni mwa miji hiyo, yani hakuna harakati za kidini. Wala nikisema hivi sisemi kwa njia ya kukejeli wala kutukana, la, bali nazungumza ikiwa sisi maduati ndio tuna makosa, kwa sababu tumeketi mijini tu kule, kila mmoja ni shekhe kule. Ilikuwa hii kazi ifanywe kitambo sana, lakini tukaharibu. Lakini pia tusivunjike moyo na tusikate tamaa. Mji wetu huu jamani, ni mji ambao hauna harakati za kidini kabisa, na hauna wasomi na hauna wanafunzi, yote hakuna hapa. Kwenye darasa ya Jumamosi, kwenye kuzungumza akida na kuona ukubwa wa akida, baadhi ya wazee wakaleta fikra. Ile fikra ndo tutaka tushirikiane leo, tuambiane, kisha insha Allah Ijumaa ijayo tutapeana majibu akipenda Mungu. Njia ya kupambana na ushia ni njia moja ambayo ni watu kusomeshwa. Khalas, Shia haondoshwi na khutba ya Ijumaa. Nisikizeni vizuri sana. Eti upande khutba hapo ushambulie mashia ndio ushia ufe? La. Ushia hauondoshwi na darsa ya magharibi, la. Ushia utaondoshwa na watu wakisoma. Ukisha kusoma, akija na malemba yake na makoti meusi kama buibui, utamwambia hapa sipo. Tayari ile elimu inakukava, zile fikra zake zisingie. Ile elimu ni kama mnasema nini kwenye kompyuta itwaye ile huwa yawekwa ili virus isingie, antivirus ndio elimu yani. Tumeelewana vizuri eh? Na elimu imeitwa kizuizi. Mungu asema walfajri wa layalin ashri washaf'i walwatr wallayli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Lidhi hijri ay aluqul. Akili imeitwa kizuizi kwa sababu inazuia mabaya yasiingie kwenye moyo wako na kwenye akili yako. Waislamu kwa ufupi, twahitajia madarasa hapa Migadini. Nikisema madarasa si masala ya kukodisha nyumba jirani, rent shingapi? 5,000, mimi nitalipa. Ili watoto waje asubuhi, alif b t qala Rasulullah, amekwisha. La, sisemi madarasa hiyo, nazungumza madarasa jengo, yani twawekajiwe hili jengo ni la madarasa kwa klasi zake kamili, ofisi zake, program full ya madarasa kuanzia raudha mpaka mutawasit. Njia hiyo ndiyo itakayowaokoa wakazi wa Migadini na makundi mabaya ambayo yana nia ya kuja hapa. Njia hii tukiiwacha, tukaipuuza, my friend, miaka 5 mbele, miaka 10 tutakuja kukumbushana ndani ya huu msikiti. Tena tutakumbushana, pengine laini ya kwanza mmishia yote imeketi to the matter. Sasa tusifiki kabla hatujafika huko, lazima tuje pamoja. Ni fikra hii nimewapa tayari, tumeianzisha. Nataka tuende wiki nzima, tukija Ijumaa itakuwa kama madarasa hapa. Khutba nitaifupisha, time nyingi tutakuwa twazungumza, kila mmoja atoe fikra yake, na tena nazungumza hata jambo likawa kubwa vipi na wewe huna kazi. Maanake kuna wengine waona mambo ya kujenga mamilioni nitatoa wapi mimi? Si lazima ujenge wewe, si lazima utoe wewe pesa. Rai yako, fikra yako, mawazo yako yatachangia. Ama si lazima utoe wewe pesa, kuna mtu wamjua mwenye uwezo ambaye waweza na wewe ukafanya pati yako, lengo likatimia. Kwa hivyo kila mmoja akitoka hapa alibebe. Migadini twataka madarasa kamili, ili baada ya miaka tupate makhatibu watoto wa hapa hapa, tupate maimamu mahafidh wa mtaa hunu hunu, tupate mabanati maustadha watakaoelimisha jamii, na madarasa itakusanya full program ya madarasa kwa taalim na tahfidh, si mambo ya mkato mkato, haa. Kwa klasi, amemaliza klasi hii anakwenda hii, Wakimaliza wazee wangu wako pale, al-akh mzee Mahmud na wengineo, wanafanyiwa mpango wanakwenda Jamia Madina. Baada ya miaka 20 30 hapa tutakuwa na mijisomi. Hata Shia akiulizia mbwa usikanyage Migadini, kule watu vichwa vimeoza kwa elimu. Lakini wakiuliziwa wakiambiwa ni mikebe ya chende. Khalas, tutoke nalo hili. Nadhani mmenielewa. Tumesema tutaka nini? One time, ha? Tumesema tutaka nini? Madrasa. Tutokeni na hii fikra, vipi tutapata kiwanja? Vipi tunam? Tayib. Vipi tutapata kiwanja tujenge madarasa ambayo ni ya wakfu, si ya mtu binafsi, la, ni ya wakfu. Ijumaa ijayo nataka majibu, kusikiza fikra na rai, tupate wale minal mu'minina rijalun. Huu mwaka usiishe. Hili jambo leo limeanza na ni sadaqatun jaria kubwa sana. Umekwenda zako kaburini huku wanafunzi wanatoka wanafanya dawa, ni kheri hii, tusipuuze inshallah. Shukran wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.